Kuwa huwa ni jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani ya Qur'ani huwa ni nyingi zaidi jina la Mwenyezi Mungu kuliko Allahu. La ilaha illa huwa ni nyingi zaidi ndani ya Qur'ani kuliko la ilaha illa Allah. Na itakuwa isije, kwa nini sio jina la Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mtu akaita dhikri huwa huwa huwa, amemtaja Mwenyezi Mungu. Usidanganye kwa nyingi huwa huwa vikohozi ndio tukohoa, lakini tumtaja Mwenyezi Mungu. Nyie ambao wazima hamna ugonjwa hamkohoi, lakini Mungu hamumtaji. Tusibabaishane. Mwenyezi Mungu ile Allahu ndio jina la ajabu. Kila kipunguza harufu kwa mwanzo huwa maana hayakubadilika. Allahu ukiondosha alifu itakuwa nini? Lillahi. Ukiondosha lamu ya kwanza kwa lahu, ukiondosha lamu ya pili itakuwa huwa. Mbona halikupotea? Namna lipunguzalo halikupotea. Basi huwa ni jina la Mwenyezi Mungu, na ndani ya Qur'ani imetajika la ilaha illa huwa, hazina idadi. Allahu la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa, huwa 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 huwa. Tuendelee na dhikri yetu huwa huwa mpaka tumalize wakati wetu. Na Allahu iko na leo nikwambia msileteni Allah, hakuna dhikri ya Allah. Kutoka mashekhe Saudia huko na ndevu zao za kufagia, watuambia la, msileteni Allah, Allah hakuna dhikri, la ilaha illa Allah, subhanallah, la hawla wala quwwata.